Yake nyumbani kwake Bwana Abdu, mtaa wa Sunday na sikukuu, anawaleta kina mama, anawaleta nani? Chiku binti Saidi Kisusa, Titi Mohamed, Hawa binti Maftaha, Tatu binti Mzee. Nyinyi akina mama, kesho nataka uwanja ule ujae, tunataka kuona mabaibui yamejaa, eh? Mheshimiwa anapanda kuhutubia, na nataka kusikia vigelegele kwa wingi na zile nyimbo zenu za lele mama zile. Mheshimiwa nakupenda sana, wallahi sina mwinginewe, inshallah Mungu yupo, Tanganyika tutaitawala. Lakini kabla hapo inawekwa rekodi ya Frank Hamlin. Sasa waliposoma huyu anaita historia gani? Historia gani? Waambie historia hiyo nyaraka za Abdu Sykes hizo, mtoto anasoma huyu babake anasoma zile, ndio anatuandikia historia hii.
Sawa sawa.
Sasa vipi wewe bwana, kitabu hiki hapo huna bwana?
Inawezekana kwenye stock yetu kimeisha.
Ah, usiogope, usiogope. Sikiliza bwana, tuko ATB pale. Mwalimu wangu tena maskini amefariki maskini. Mwalimu wangu Mwalimu Athmani Liviga nasikia amefariki maskini. Alikuwa akisomesha pale. Anasomesha government and politics in East Africa.
Sawa sawa.
Anaipiga siasa historia tano mwanzo mpaka mwisho. Si mwalimu, historia gani hii? Historia mbona siwasikii waasisi wa Afro Association mwaka 29? Mbona wajuaje? Na mimi babu zangu darasa zima linacheka. Wa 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 wa. Babu yako mwana niambia na babu yangu. Ha? Nani? Class Sykes. Mzee Abdul Sudi. Suleiman Majisu. Umesikia hao? Mzee Ali Saidi Mtima. Namtajia majina yote hayo. Wewe unajuaje? Nikamwambia babu zangu hao ndio waasisi wa Afro Association, mbona hamwataji? Moja kwa moja mnakimbilia kwa mwalimu. Na huo historia hii, eh?
Sawa sawa.
Cha kukosa kitabu hicho bali kama hapa, eh?
Hicho sio cha kukosa.
Eh? Lazima
Kiwepo.
lazima
Lakini nikuulize swali. Hicho kitabu ulichapisha wapi?
Minerva Press London mwaka 1998. Hapa publishers wote walikiogopa, publishers wote walikiogopa.
98.
98.
Sawa sawa.
Ibrahim Hamisi, nimesahau yule mmoja, nimesahau Ibrahim Hamisi.
Sasa nataka nikwambie tu kwamba
Lakini maktaba kipo, yule akitafuta maktaba kipo.
Maktaba kitakuwa kipo sawa.
Kopi ya Kiingereza ipo.
Sawa sawa. Hicho utakitafuta.
Eh?
Utakitafuta.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Mr. Kilemile.
Kilemile. Mimi nimefanya kazi na Kilemile ambaye kwa bandari marehemu, lakini no, sio Kilemile nachanganya. Kilemile na Shekhe nimechanganya majina. Okay. Bwana shukuru bwana.
Sawa.
Lakini mwaka kesho inshallah mkiweke.
Atatafuta.
The Life and Times of Abdul Wahab Sykes, the untold story of the Muslim struggle against British colonialism. Mbona hapa mjaweka? Mbona Lale, mbona kitabu cha mjaweka hana pengine?
Wakina Abdulrahman Baba.
Baada ya tumezungumza sana. Eh? Mimi naitwa Mohamed Said. Mohamed Said. Tena nikamwambia mimi bwana, tumekaa ATB. Tunasomeshwa. Mwalimu wangu marehemu maskini Afwan Liviga anasomesha government and politics in East Africa. Anatufundisha historia ya TANU. Tunaonyesha mwalimu, mbona waasisi wenyewe wa TANU na TAA hamuwataji hapa?
Nasi na mwalimu peke yake. Si mzee, Hamza kuna miaka 28, Nyerere kuna miaka 30.
Lakini si wamechukua hilo jina la kitabu.
Sijui kama akachukua, lakini nimemwambia katika maktaba kipo. Sasa wewe umenifanya kitu kimoja. Uliponiuliza wewe alumni, hii yote imenisaidia sana chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na mwalimu wangu simsahau, Mungu atamlipa kwa history, Frederick Kaijage, Profesa. Tena kama sio kama naumwa siko darasani, anajua kama yupo, kwa sababu nilikuwa nikilichangamsha darasa mwenyewe kwa kuniita Mohamed Salum Mudalina mbele, kwa sababu mimi macho yangu sioni vizuri, naweza nikae mbele. Na siku ya kwanza nasema wanangu, someni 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 mtapasi, someni someni mtapasi. Mimi napenda kuja kusoma na nitakupeni good grades, lakini sidhani kama mtapata good grades kama msomi. Someni. Mwalimu alikuwa mwalimu yule bwana. Mimi watu wawili pana watatu mwalimu ambao siwezi kuwasahau, Profesa Fred Kaijage, Profesa Babu na Athmani Liviga. Hawa nilijua mengi mengi mengi. Hapo nilikuwa kusoma Uingereza. Mimi nikasema hawallahi sisi kwa maskini, lakini pale hapa University World Care. Wanafunzi tumechoka, wazee tumechoka. Waliopita chuo kikuu cha Dar es Salaam. Marhaba. Tunafanya nini hapa?
Hapa ni kuwaonyesha na kuwakumbusha kwamba sisi bado tunawathamini kama wahitimu wetu, lakini pia tumewaandalia hii page ubao hapa kwa ajili ya kuweka alama kwamba umefika hapa.
Gen Z hawa.
Gen Z.
Bwana, ngoja nikwambie kitu bwana. Si kujipendekeza mpaka nimetoka chuo kikuu cha Dar es Salaam nilikwenda kusoma University of Wales Cardiff. Nimesoma kule pale political science na public administration, kule kwenda kusoma maritime studies. Mimi siku ya kwanza tu kufika pale nimekuta maktaba za zile dissertation za master's degree. Nikasema hii Dar es Salaam University hujapata cheti. Sioni mwalimu Dar es Salaam University kwa hii.
Kwa dissertation hizi.
Mwalimu anaingia pale anasomesha, sio kashifu, lakini nasema ile kwa haki lillah, sikupata kumwona mwalimu ambaye naweza nikamlinganisha na Profesa Babu au naweza kumfananisha na Profesa Frederick Kaijage au na marehemu Dr. Athman Liviga, nilikuwa sijapata kuona. Nikasema sisi ni ule umasikini ule masikini, lakini kwa kusomesha sioni ile quality, sioni. Nikasema hii umpelekee, hii unampelekea nani? Kwa sababu hii akupe masters kwa hii. Hata kama wewe umekuja kusoma hapa, umekuja kucheza. Unajua bado watumia lugha hii walimu siku hizi bado wanayo hii.
Wanayo.
Wewe umekuja kusoma, umekuja kucheza. Asante mamangu, nimefurahi. Asante sana.
Naomba nikusumbue kidogo.
Na mimi nimezaliwa 52.
Mwaka gani? Umemaliza mwaka gani?
Maliza 87.
Naomba uchague rangi moja hapa.
Sasa rangi zile mbona unaziona zote za Yanga, nachukua hii.
Wewe ni Simba.
Basi hii inatosha bwana.
Pesa Simba bwana.
Hii bwana. Huyu mwanangu huyu Yanga namfurahisha.
Kwa sababu anashika kwa sababu mimi nipo tu
Isiwe kesi, isiwe kesi.
Sasa hapo umemfurahisha kusema. Si unaona bashasha hiyo.
Karibu sana.
Wewe na watu walikuwa hatuna raha mji huu bwana.
Mwaka upi?
Nimezaliwa au nimekuja?
Umemaliza.
Nimemaliza 87.
87. Karibu sana na hongera na tunawathamini.
Asante.
Bado tunawathamini sana na mawazo yenu pia bado tunayahitaji.
Asante. Asante. Nikwambia twendeni kwenye chuo changu. Asante.
Asante, karibu.
Tunatokea wapi hapa?